Karibu Tuzo Online.
Ni pointi tatu zingine katika mechi ya tatu bila kuruhusu goli lolote lile katika lango lao. Young Africans wakiwa katika uwanja wa Majimaji mjini Songea wanaitandika KMC mabao 2-0, mabao ya Feisal Salum Fei Toto pamoja na Fiston Mayele ambao wamefunga magoli hayo katika dakika 12 za kwanza tu, na baada ya hapo mambo yakawa ni burudani tu kwa wananchi. Sasa baada ya dakika 90 kukamilika kutoka Songea, mchambuzi wa michezo George Ambangile yeye anatoa tathmini ama uchambuzi wake makini kabisa wa dakika zote 90 zilizochezwa katika uwanja wa Majimaji kule Songea baina ya Young Africans dhidi ya KMC. Anaanza kwa kusema hivi katika ukurasa wake wa Instagram, amesema hivi: pointi tatu za dakika 45, kipindi cha kwanza ndiyo inaonekana kipindi ambacho Yanga SC huwa wanatumia kufanya maangamizi yao. Wanakuwa sharp, kasi, pasi za haraka haraka hasa za mbele, wanashinda mipira mingi ya pili na kutengeneza nafasi. Kiungo cha Yanga cha Aucho, Bangala na Fei kipo imara sana, wote wapo comfortable na mpira mguuni, hali ya kujiamini, hawakai mbali sana ili kudumisha pasi fupi fupi, na hata ikitokea wanapoteza mpira basi wanakuwa karibu kuweka pressure kwenye mpira, counter pressing, hasa hawa wawili Aucho na Bangala ambao wanacheza sambamba katika mstari mmoja, yani double pivot, viungo wa ukabaji wawili. Wanalinda vizuri mabeki wanne wa nyuma, lakini ndio msingi wao wa kuanzisha mashambulizi. KMC kwenye kiungo katika dakika 20 za mwanzo hawakuwa na majibu kabisa dhidi ya utatu wa Yanga. Bila mpira waliacha nafasi kubwa nyuma yao na nafasi kubwa kutoka kiungo mmoja mpaka mwingine. Ni ngumu kuzuia kwa wakati ukiwa wazi hivyo, na wakiwa na mpira wote watatu wanakuwa chini, Awesu, Keni na Kaparata. Inakuwa ngumu kuwafikia washambuliaji watatu wa mbele yao kina Miraj Athmani ambao walikuwa kule mbele. Kijili na Oviedo kila wakijaribu kusogea juu hawana option nyingi za kupiga cross au pasi, kwa sababu KMC hawakusukuma wachezaji wengi mbele, hasa kwenye penalty box. Ni mara ngapi Dick Job na Bakari walikabiliana na mpambano wowote ndani ya boksi lao? Ngumu kufunga. Note 1, Masud Kabae sabu yake iliongeza uhai kwenye kikosi cha KMC. Tatizo hakuwa na msaada imara kutoka kwa wenzake. Alipora mipira mingi na kuanzisha mashambulizi. Walio mbele yake hawakuwa na madhara kwa Bangala na Aucho. 2, uwezo wa miguu ya Diarra, footwork, ina faida kubwa sana katika kuanzisha mipira nyuma, lakini pia anaambukiza hali ya kujiamini kwa mabeki wake. 3, namwangalia Abdul Hilal, nahisi kucheza pembeni ni kama inapunguza makali yake kwa sababu hana kasi ya mchezaji wa pembeni, bali namuona akiwa na hatari zaidi akicheza namba 10. 4, Yanga SC bado kipindi cha pili bado kuna shida. Wese linakata, pasi nyingi zinapotea kirahisi, ubora unashuka, faida kwao bado hawaadhibiwi. 5, mechi tatu, ushindi wa 3, clean sheet 3, magoli 4, pointi 9. Huo ni uchambuzi wa George Ambangile. Huyu ni mwandishi wa habari katika kituo cha Wasafi FM. Hebu tuandikie maoni yako juu ya tathmini hii ya dakika 90 za George Ambangile kwenye mechi kati ya KMC na Yanga katika uwanja wa Majimaji huko Songea. Hii ni Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa.